Baadhi ya wakazi wa wilaya Kahama mkoani Shinyanga wamempongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha kiasi cha shilingi trilioni 1.3 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa na zahanati nchini. Pongezi hizo zimetolewa kwa nyakati na maeneo tofauti na wananchi hao wakati wa ziara ya mkuu wa mkoa wa Shinyanga Sophia Mjema ya kukagua maendeleo ya ujenzi wa vyumba vya madarasa katika shule za msingi na sekondari wilayani Kahama.
Sheikh Yusuf Ibrahim, ni mkazi wa Kagongwa, lakini ni mjumbe pia wa bodi katika shule ya sekondari Sagee. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri kwa kuwekeza katika swala zima la elimu, kwani watoto wetu walikuwa wanaanza kwa mafungu mafungu, lakini kwa sasa hivi tunashukuru wataanza kwa pamoja, ile mikondo ya elimu kuweza kwenda kwa pamoja. Kwa hiyo tunamshukuru sana na tunamuombea sana Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri kwa harakati hizi, kwa fedha hii ambayo ya Uviko 19 ambayo ametuletea kuweza kujenga madarasa 6 ya sekondari.
Lakini pia shukrani zingine zimwendee tu Mheshimiwa Rais. Kiukweli ametuheshimisha pakubwa sana. Milioni 120 sio fedha ndogo, kwetu ni nyingi mno. Na huu nadhani ni moja ya matunda ambayo kimsingi yeye ameendelea kututengenezea wananchi wake kwa maana ya Watanzania. Tunamshukuru sana, asante sana. Kwa niaba yako tunaomba umfikishie hizi salamu kwa niaba ya wananchi wangu wa kata nzima ya Kagongwa.
Lakini niseme kwa sababu masuala mengine yapo kwenye taarifa, nitaka niseme kingine kwamba tuchukue nafasi ya pekee kumpongeza Mama Samia Suluhu ambaye amefanya kazi kubwa mno kwenye kata yetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mama Samia ametuletea milioni 160 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba 8 vya madarasa kuanzia chini mpaka kumaliza mpaka na madawati na vioo na vigae. Mama Samia oye! Ninajua kazi hii tusingeifanya kulingana na muda kwa sasa hivi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mazingira tulionayo tunajua kwamba michango yetu ya wananchi, nguvu za wananchi, michango wao tunasitisha mwezi wa 9, tunaingia kwenye kilimo. Sasa hivi tunang'arisha madarasa. Mama Samia Suluhu, mnafikiri mpelekee salamu zetu.
Kwanza napongeza sana Rais Samia kwa kutuletea madarasa haya ambayo kwa kweli yanatupanulia katika kwa watoto kuweza kupata mahala pa kusomea. Na sisi kama serikali ya kijiji na wananchi kwa ujumla tunashiriki kwa pamoja katika kuhakikisha zoezi hili linakwenda sawa sawa na kwa wakati. Kwa hiyo niwapongeza sana, tuna uongozi wa serikali ya kijiji pamoja na kata na wilaya, tuko pamoja kila siku wanakuja hapa wanaangalia shughuli inavyokwenda. Kwa hiyo tuko vizuri sana. Mpongeze mkuu wa mkoa kwa safari yako ya ziara kuja kutuona kwamba tumefika wapi basi, na kwa sababu umetupongeza, lakini umeona kazi tunayoifanya. Tuko pamoja na tutamaliza kwa wakati.
Wasikilize hapa baadhi ya walimu na maofisa watendaji wa kata wakitoa taarifa za maendeleo ya ujenzi wa vyumba vya madarasa mbele ya mkuu wa mkoa wa Shinyanga Sophia Mjema.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika kipindi cha 2021 kuna miradi iliyo imetekelezwa na baadhi inaendelea kukamilishwa kama ifuatavyo. Elimu, vyumba 15 vya madarasa na matundu vyoo 46 vimejengwa katika shule za msingi kwa gharama ya shilingi milioni 268,040. Vyumba vya madarasa 4 katika shule ya sekondari Segese na matundu 6 katika shule ya sekondari Mwalimu Nyerere kwa gharama ya milioni 64,746,000. Ujenzi wa vyumba 8 vya madarasa kupitia pesa iliyotolewa na Mheshimiwa Rais Samia Tanzania shilingi milioni 160 kupitia Uviko 19 ambao unaendelea mpaka sasa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hadi sasa kama nilivyosema awali, kiasi cha shilingi ambazo zimekwisha kutumika katika ujenzi huu ni milioni 18,952,000. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, uongozi wa shule ya sekondari Mwalimu Nyerere na kata ya Segese kwa ujumla, tunapenda kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu kwa kutupatia kiasi cha shilingi milioni 60 ambazo zimemaliza tatizo la upungufu wa vyumba vya madarasa hapa shuleni kwa sasa.
Mbali ya kuangalia maendeleo ya ujenzi wa vyumba vya madarasa, pia mkuu wa mkoa wa Shinyanga ametoa nafasi kwa wananchi kuelezea kero zinazowakabili katika maeneo yao ili ziweze kutatuliwa.
Uliza kuhusiana na TANESCO ya wilaya ya Ushetu. Tumeona nguzo zimelegea katika zahanati, pia sekondari, lakini utekelezaji umekuwa hafifu. Ningeomba kwenye ofisi yako uweze kutusaidia, kwa sababu katika taasisi ya elimu na taasisi ya afya ni jambo la muhimu kwa binadamu.
Maji. Ndugu mkuu wa mkoa, serikali ya Chama cha Mapinduzi ilileta fedha za kisima cha maji na kisima kikachimbwa, kiko pale chini. Kisima hicho kimetumia pesa nyingi sana, ila ndugu mkuu wa mkoa, ukifikepo mpaka sasa hivi ni majanga. Kisima hakitoi maji wala nini, ila kimetafuna hela ya serikali.
Lakini wana shida kubwa sana ya maji. Pamoja na kung'aa kwao, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wanapata shida sana. Watu hawalali majumbani, na hivi karibuni imepelekea ndoa zetu zinaenda kuvunjika. Kwa hiyo ninakuomba Mkuu wa Mkoa ulifikishe hili sehemu husika ili wana Uyogo na wenyewe waweze kunufaika na maji.
Sikiliza hapa baadhi ya majibu ya wakuu wa idara ambazo zimelalamikiwa na wananchi mbele ya mkuu wa mkoa wakitoa majibu yao.
Ni kweli kuna changamoto na hilo tumeliona, na kwenye bajeti ya mwaka huu tumeweka bajeti kwa ajili ya kutafuta chanzo. Kwa hiyo hilo zoezi nategemea kulifanya muda si mrefu, nafikiri wiki ijayo. Lakini tunachohitaji kutoka kwenu wananchi, tunataka mtupe ushirikiano kwa sababu ndio mnafahamu maeneo vizuri. Kwa hiyo tunaomba mshirikiano, mtuonyeshe kama mnahisi kuna maeneo ambayo tunaweza kupata maji mengi zaidi, kwa sababu lengo letu ni kupata maji ya kutosha ili watu wapate maji ya bombani, sio kwenda kufuata mbali. Tunataka maji yatoke kwenye koki kama kauli mbiu ya RUWASA inavyotaka, maji bombani.
Sasa hivi tupo kwenye maandalizi ya bajeti na tayari nimeshaomba vipaumbele kupitia ofisi ya mkurugenzi mtendaji, ili basi kila mheshimiwa diwani aandae vipaumbele katika barabara zote ambazo nafikiria kwamba ni muhimu, na sisi wenyewe tutapokea hivyo vipaumbele, kisha tutapita kuzikagua hizo barabara.
Kwa upande wao, mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Kahama Anderson Msumba, mkuu wa wilaya ya Kahama Festo Kiswaga na mkuu wa mkoa wa Shinyanga Sophia Mjema wamepata nafasi ya kutoa nasaha zao.
Ofisi ya mkuu wa wilaya, halmashauri, madiwani, yaani sisi wote ni kitu kimoja. Ukienda kama hapa kazi imeanza kujengwa na uongozi wa kijiji, kata na halmashauri. Na kila mtumishi wa halmashauri manispaa kama anashiriki kwenye ujenzi. Kila sasa mtumishi kwenda pale ofisini anakata, ana mradi na ipo kwenye eneo. Kwa hiyo watu ni ile moja na kujitambua na kujituma.
Naomba nichukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Sophia Mjema, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Shinyanga. Baada ya kufika, bahati nzuri kama mnafahamu, aliteuliwa wakati huo huo ambao pesa zimetoka. Alipofika alitupanga sisi kama wakuu wa wilaya kuhakikisha kwamba tunatekeleza jukumu hili zito ambalo Mheshimiwa Rais amempa yeye. Na kama ambavyo mmeona miradi yote, kwa kweli mimi naomba niwapongeze sana wakurugenzi wangu wote watatu, nikianzia na mkurugenzi wa manispaa Anderson, lakini pia mkurugenzi wa Msalala Mzee Fusi, lakini pia mkurugenzi wa Ushetu mzee wetu Lino. Wote tulivyokuwa tumeelekezana kwa maelekezo ambayo mkuu wa mkoa alitoa siku ile, ametoa mkuu wa mkoa, siku ya pili yake tulikuja kukaa.
Maendeleo haya hayatakuja kama hatuna mshikamano. Maendeleo haya hayatakuja kama mshikamano huo haupo, lakini pia hatufanyi kazi kwa bidii. Mimi nashukuru nimemsikia DC hapa anasema nyinyi ni wachapa kazi sana, na wapongeza wana Uyogo kwa kuwa wachapa kazi. Kazi yangu ilikuwa ni kuja kukagua miradi, lakini nikasema tusiache kuja kuzungumza na wananchi. Tumeangalia miradi yetu, tumefuatiliza shughuli zingine, lakini kubwa lingine tuongee na nyinyi wana Uyogo, tuwasikilizeni. So sisi tuje tuhutubie, lakini nyinyi mtuambie yale mlionayo. Kama mna kero mtueleze, tuweze kutatua kero zenu. Kama mna ushauri muiambie serikali yenu, kwa sababu sisi ni watumishi wenu, sisi tunawatumikieni nyinyi, nyinyi ndio mabosi wetu. Uyogo oye!
Suleiman Abed, Kahama TV Online.